Single Again inaendelea kuyagusa masikio ya watu wazito nchini Nigeria. Tuliona juzi Harmonize alishare screenshot ya namna ambavyo ameambiwa na Davido mwenyewe kwamba Single Again ni ngoma ambayo yeye na mkewe Chioma wanaikubali sana. Unajua hiyo ni bonge moja la endorsement, eh? Davido mwenyewe anaikubali Single Again. Sasa sio yeye tu, bali Don Jazzy vile vile naye amedhihirisha kwamba anaielewa Single Again. Ameshare video mara mbili kupitia TikTok. Ameweka mara ya kwanza alafu akarudia akasema kwamba hii hapa ndo nimeipatia zaidi, na akitania tania hapa. Harmonize ameshare hii hapa video kupitia page yake ya Instagram na akaandika, "Ladies, big boss Don Jazzy is not ready to commit after ASAP Rocky took bad girl Riri." Unafahamu kwamba Don Jazzy anampenda sana Rihanna na alikuwa anajiita kama yeye ni mume wa Rihanna, lakini sasa hivi hana namna kwa sababu ASAP Rocky ndio hivyo kashampa mtoto wa kwanza na mtoto wa pili anakuja yuko njiani. Anaendelea, "Don't worry baba oh Don Jazzy, I will find another Rihanna for you from Tanzania. You won't be single no more." So hii hapa ni bonge moja la endorsement, eh? Kwa kuona kwamba mtu kama Don Jazzy ameshare hii, na katika video yake aliandika, "Okay, let's try this again. Why am I single? Not ready to commit." Kwamba yuko single kwa sababu hataki kujiingiza huko na kuwa na majukumu, na unajua majukumu ya kulipalilia penzi, hataki hayo mambo. Kwa hiyo hii ni dalili nzuri sana kwa Harmonize, au sio? Imagine Davido ameipenda ngoma halafu na mkewe pia. Unajua kwamba wanawake wana nguvu sana kwa wapenzi wao, waume zao. Ni bahati mbaya au nzuri kwake Davido kwamba sasa hivi ana albamu yake inabidi concentrate zaidi huko, lakini remix kama nilikuwa naiona hii hapa kabisa, na Harmonize angempata Davido kwenye remix, I say hii ingekuwa noma sana. Haya, huyu hapa Don Jazzy tena, au sio? Ni rahisi zaidi kwa sasa hivi tena kumpata msanii wake. Kwa mfano mtu kama Ayra Starr, si ndio? Akajump kwenye Single Again na anakuja hivi karibuni tarehe 20 atakuwa na show pale. Ni noma sana. Kupitia Don Jazzy itakuwa rahisi zaidi kwake kuweza kufanikisha kumpata msanii mkubwa wa pale Mavin Records, Rema kwa mfano. Unajua tena sijui, lakini kikweli hii hapa ya Don Jazzy naona ina power sana, na bila shaka Harmonize hatoiacha ipotee hivi hivi. Don Jazzy ameshikilia ufunguo muhimu sana ku unlock zile fursa ambazo Harmonize anazihitaji kwa ajili ya kukua zaidi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.